Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Of course, kwa wana ambao wananishow love siku zote bana kwa kusubscribe bana, comment na kushare story hizi pindi tu zinapochipuka. Nasemaga kwamba thamani yenu haijawahi na kamwe haitawahi kushuka. E bana, tangia TMA, namzungumzia of course Tanzania Music Awards, kutangaza baadhi ya nominees katika categories tofauti za kuwania tuzo za Tanzania za kimziki, kumekuwa bana na gumzo mtaani kwamba ni mbinu gani ambayo TMA, ambayo ndio Tanzania Music Awards, inatumia bana kupeana nafasi za kuwania tuzo hizi, maana kuna wasanii ambao wamefanya vizuri katika of course sanaa ya hii ya kimziki kwa mwakani, naizungumzia 2023, na wakati huu bana wameona kwamba nafasi hizi za kuwania tuzo hizi ama nominees ambao wamechaguliwa bana ni wasanii na wengine wameachwa na hawajui bana ni mbinu gani ambayo of course imetumika ili kuwania nafasi katika kugombea bana ya tuzo hizi. So juzi kati pia tumeona kwamba Rayvanny V Vanny Boy of course akizungumza baada ya kukosa of course kwenye award ya hii ya of course ya the best male artist. So aliweza kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuzungumza. So hii leo pia MAC DVOICE pia naye of course ametokea kwenye ukurasa wake wa Instagram of course baada ya yeye kukosa nafasi kwenye upcoming artist of the year. So katika kategori hii walioweza of course kunominatiwa bana ilikuwa Api akiwa na ngoma yake Watu Feki. Of course Chino Kid pia aliweza kuwa nominated katika category hii ya of course upcoming artist na ngoma yake Gibela. Mocco Genius vile vile aliweza kuonekana katika kategori hii na ngoma ya Minawe. Yami pia aliweza kuonekana katika kategori hii pia na ngoma ya Namchukia. Of course Joe pia alikuwa pale na ngoma ya La La La. Of course DVOICE hakuonekana katika kategori hii na ni jambo ambalo of course limlazimu yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kupelekea malalamiko fulani hivi, na aliweza kuzungumza tu nikinukuu kupitia caption aliyoiweka of course na screenshot za ngoma zote ambazo amewahi kufanya tangia join WCB. Of course kwa mwaka jana na mwaka huu nimekuwa upcoming kwenye nyimbo nyingi hit, pia nyimbo nyingi zilizoshika nafasi ya kwanza trending na kuwa na numbers kubwa. Moja kati ya ngoma hizo ilikuwa Umenifunza, ya pili imekuwa Bam Bam, ya tatu imekuwa Mtamu, pia nne imekuwa Taarifa. So hizi zote ni nyimbo zangu ambazo zimeshika nafasi ya kwanza na zimekuwa na numbers kubwa kuliko upcoming yeyote kwenye hii nchi. Bila kusahau album yangu ya Swahili Kid ndio album ambayo imeshika nafasi kubwa zote na ndio album ambayo imetoka mwaka jana na mpaka sasa ipo katika top 5 ya album zinazosikilizwa sana. Kwa sababu hizi tu nina kile kigezo cha kushiriki upcoming aliyefanya vizuri kwa mwaka jana, lakini sijaona kwenye niko kipengele hiki sasa. Ningependa kujua upcoming ni wanachukuliwa kuanzia umri gani? So akatagi pale of course Tanzania Music Awards pamoja na Basata. So bana MAC DVOICE amepelekea kwenye ukurasa wake wa Instagram kuuliza bana wanatumia of course ama unakuwa na umri gani ili kuonekana kuwa wewe bana ni upcoming, kwa maana yeye anaamini yeye ni upcoming baada ya of course kufanya vizuri mwaka jana na kufanya ngoma zake zimefanya vizuri. Album aliyoiachia of course Swahili Kid ndo album ambayo of course imefanya vizuri sana na bado mpaka sasa hivi imeshikilia of course top 5 ya album ambazo zinasikizwa. So ngoma ambazo aliweza kufanya of course Umenifunza, Bam Bam, Tamu, Taarifa, hizo ni ngoma ambazo zimefanya vizuri licha ya kuwa hajui ni mbinu gani ambayo imetumika of course na TMA kuchagua bana upcoming artist nominated. So yeye hakuwa nominated na ni jambo ambalo amelipelekea kwenye ukurasa wake wa Instagram hakudai kwamba ni wanaochukuliwa bana wanaanzia umri gani. So ni swali ambalo ameweza kuuliza bana Tanzania Music Awards pamoja na Basata Tanzania, ni mbinu gani ambao wanatumia bana kuchukua ama kuselect wasanii ambao wamefanya vizuri mwakani. So bana wewe kama shabiki ambao unafuatilia sana bana shughuli hizi za Basata na pamoja na Tanzania Music Awards, unachukuliaje swala hili? Kuna hisia kwamba kuna wasanii ambao wanastahili kuwa katika categories fulani ambao hawajafanikiwa kuwa katika category hizo, na unahisi vipi kuhusu swala hili? Zungumza nami kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. I'll see you guys in the next video.